Baada ya kuwa na mwendelezo mbovu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kwenye kombe la Azam Sports Federation, huku akiwa ameishia hatua ya robo fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kocha wa Simba Sports Club hii siku ya leo basi mambo yamemwendea mrama. Hii ni baada ya kupoteza game ya siku hii ya leo ambayo ilikuwa inakutanisha watani wa jadi Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dhidi ya watani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africans, ambapo Feisal Salum Abdallah Feitoto alipeleka kilio kwenye klabu ya Simba Sports Club baada ya kupiga msumari mkali na mechi kumalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo wa siku hii ya leo ambao umechezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na hivyo basi Simba Sports Club kuweza kuchoshwa na matokeo hayo huku wakiwa hawana matumaini ya kutoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi siku hii ya leo wameweza kutoa TamkoZito ambalo linahusiana na kocha wa Simba Sports Club, huku wakisema kwamba wamefikia mwisho wa kuwa na kocha huyu. Ikumbukwe kwamba katika makubaliano ambayo waliokuwa wamekubaliana Simba Sports Club dhidi ya kocha wake Pablo Franco Martin ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mpaka hivi sasa jitihada za kutoa ubingwa huo zimefikia ukomo baada ya kuwa na mwendelezo mbovu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Wote tunajua kwamba Simba hivi sasa ilikuwa inategemea kombe moja tu ambalo ni kombe la Azam Sports Federation, na hivyo kwa hivi sasa basi imeweza kutolewa na kwenye kombe hilo, na kwamba Simba Sports Club hivi sasa kwenye msimu huu hawana matumaini yoyote ya kuchukua kombe lolote lile baada ya kupoteza matumaini ya kuchukua kombe la Azam Sports Federation baada ya kutolewa hii siku ya leo dhidi ya Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Na hivyo basi kocha Pablo Franco Martin amekalia kuti kavu kutokana na kukiuka yale masharti ambayo walikuwa wamewekeana na klabu ya Simba, kwa sababu moja ya makubaliano ya klabu ya Simba na Pablo Franco Martin ili aendelee kudumu kwenye kikosi cha Simba ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo hilo jambo hivi sasa haliwezekani tena ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kwamba wamekwisha kupoteza matumaini, huku Dar es Salaam Young Africans akiwa ndiye kinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa na ndiye ambaye ana uwezekano mkubwa sana kwa asilimia 98 mpaka hivi sasa tunaweza tukasema za kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo kocha Pablo Franco Martin ameshindwa masharti ya Simba Sports Club baada ya kutokuchukua kombe lolote lile msimu huu, na hivyo basi hivi sasa kocha huyo amekalia kuti kavu na muda wowote ule mpaka hivi sasa basi kocha huyo ataweza kuondoka nchini kutokana na kutofikia makubaliano ambayo walikuwa wamewekeana baina yake yeye dhidi ya Simba Sports Club. Bwana, tutaendelea kukuletea updates zozote ambazo zinaendelea kutolewa juu ya kocha huyu, lakini kwa mwendelezo wa habari hizi pamoja na nyingine nyingi, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea hapo. Hiyo itakufanya uendelee kupata taarifa zetu kemkem tunapokuwa tunakuwekea ndani ya Uchambuzi TV. Asante sana na kwa heri kwa sasa, lakini tukutane wakati ujao.